Niliahidi kwamba ibada ya leo inaitwa ni ibada ya mkono wa Mungu. Sema mkono wa Mungu. Sema tena. Sema tena. Kwa hiyo nitafundisha kuhusu mkono wa Mungu kidogo. Sawa? Unaweza ita mkono wa Mungu ama mkono wa Bwana. Vyote vinaenda sambamba. Kwenye maandiko kuna maandiko yanayoongea mkono wa Mungu na kuna maandiko yanayoongelea mkono wa Bwana, lakini vyote vikimaanisha kitu hiki kimoja. Sawa? Kwa hiyo ninapoongelea nikisema mkono wa Bwana, usiseme mbona hajasema wa Mungu. Hii Bwana nayoongelea hapa ni Bwana ya herufi kubwa kwenye Biblia ambayo inamaanisha Mungu au mfalme wa wafalme au Mungu ambaye ni kila kitu kwetu. Amen. Unapotamka Bwana maana yake ni kwamba huyu mtu ni kila kitu kwako. Ni kila kitu kwako. Na ndio maana watu wa zamani hata waume zao walikuwa wanaitwa bwana wangu. Yaani mwanamke anamuita mume wake bwana wangu. Sawa? Sio hii ya kwenu ya Arusha mnasemaga bwanangu. Wale hiyo bwana wake walikuwa wanamuita kwa heshima. Sasa nyinyi huko sasa bwanangu ametoroka. Sio hiyo. Haleluya. Kwa hivyo Bwana ukiona kwenye Biblia ina tafsiri ya kwamba Mungu ambaye ni kila kitu. Lakini hiyo Bwana pia ukiona inaanzia na herufi ndogo ujue haongelei Bwana wa mabwana, yani haongelewi Mungu. Sawa? Muwe mnaelewa sentence kwenye Biblia. Lakini pia hata Mungu kuna watu huwa wanachanganya. Ukiandika Mungu kwa herufi ndogo, yani M ya kwanza inaanza na herufi ndogo, inamaanisha miungu ya duniani au Mungu ambao ni sanamu kwa lugha nyepesi. Umeelewa? Mungu wa mbinguni inaanza na herufi kubwa. Sawa? Ukiandika Mungu herufi ndogo na unajiita umeokoka, wanaojua Biblia wanajua wewe ni mbumbumbu. Hauna lolote. Hata wengine unaona wanaandika kabisa Facebook, Mungu wangu amenilinda, sina shukuru Mungu, ameandika tu herufi ndogo, ajui maana ya Mungu. Mungu wa mbinguni anaandikwa herufi kubwa. Sawa? Inaanza na M kubwa, huko mbele kama unaelekeza ndogo hakuna shida, ama unaandika Mungu kabisa herufi zote kubwa. Yesu pia hivyo hivyo. Ukianza na Y ndogo haimaanishi Yesu Mnazareti aliyekufa na kufufuka, inamaanisha Yesu mwingine. Sawa? Kwa hivyo muwe mnazingatia hivyo vitu vichache. Bwana pia hivyo hivyo, ikianza na B kubwa inaongelea Mungu wa mbinguni. Ikianza B ndogo inaongelea mtu wa duniani. Sawa? Mfano zamani wafalme wengi walikuwa wanaitwa bwana. Kwa mfano mtu ambaye ni mtumwa wa mfalme alikuwa anamuita mfalme bwana wake. Tumeelewana? Kwa hivyo kama ni bwana ambaye ni mfalme wa kawaida wa duniani inaanza na herufi ndogo. Ikianza na herufi kubwa ujue inaongelea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka niongee kidogo kuhusu habari ya mkono wa Mungu. Lakini nilipokuwa nasoma Biblia kuna maandiko nilisoma hapa ambayo sio yale ambayo nilikuwa nimepanga kufundisha, ila ninataka nijenge watu wachache ambao ni watumishi. Hii ni special tu kwa ajili ya watumishi peke yake, ila wewe ambaye sio mtumishi utaiba tu kidogo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 4, ninasoma kuanzia mstari wa 3. Ila mahali ambapo sisi tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Kwa hiyo msomaji utaandaa Samueli wa kwanza 5:1 hadi 12. Mimi nataka nisome hapa mstari wa 3 na wa 4 hapa. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 4. Anasema, hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi, akaaye juu ya makerubi, na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Mungu, sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Amen. Sasa hii story hapo unaweza endeleza peke yako kwa wale watumishi. Sawa? Ila nataka tu niongee maneno machache. Biblia inaongelea kwamba kulikuwa kuna vita kati ya Waebrania ambao kwa lugha nyepesi wanaitwa Waisraeli na Wafilisti. Katika historia, Wafilisti na Waamaleki ndio watu walipigana sana na Waisraeli mara nyingi sana, vita yao ilikuwa ni nyingi. Na Wafilisti waliwatesa sana Waisraeli. Asa vita yao ilikuwa inakuwa ni mara kwa mara. Sasa wakati vita inaendelea, kila wakati Israeli wakiwa wamepatana na Mungu, maadui zao walikuwa wanapigwa kila wakati. Israeli wakiwa tu hawajatenda dhambi, adui atakaye kuja, awe ni Mwamaleki, awe ni Mfilisti, awe ni nani, lazima apigwe. Lazima afanyaje? Apigwe. Na hii nataka sasa uelewe. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, sio rahisi kushindwa vitani. Sawa? Kuna tofauti hapa. Ukiwa mahusiano na Mungu vizuri, usizanie hautapigana vita. Sawa? Ukiwa na mahusiano vizuri na Mungu, utashinda vita. Vita lazima ije. Yaani kwa maisha ya Mkristo hakuna namna utasema wewe huwezi kupigana vita. Kwa sababu Mungu anakutambua wewe ni jeshi. Anakutambua wewe ni askari. Na kazi ya askari siku zote ni kupigana. Umeelewa? Kwa hivyo nataka nitoe wale ambao wana Ukristo wa kusema mimi napitia vita, mimi sistahili kupitia vita, mimi nateseka, mimi nafanya hivi. Ukiona uko na mahusiano na Mungu, vita yeyote itakayokuja mbele yako utaishinda. Sawa? Na watumishi wengi wanajikuta kwamba wanashindwa kushinda vita kwa sababu wameshindwa kutengeneza mahusiano halisi kati yao na Mungu. Amen. Sasa ikafika hawa jamaa sijui walilong wapi, walifanya kosa gani? Sasa hiyo siku walipoenda vitani wakapigwa. Waisraeli wakapigwa. Na ndio wanasema kwa nini Bwana ametupiga? Hawakusema Israeli wamefanya nini? Wafilisti wamewapiga. Waliambia Mungu ndo amefanyaje? Amewapiga. Lakini Mungu hakuwapiga, waliowapiga walikuwa ni Wafilisti. Sijui kama naeleweka. Halo? Unaona kuna wakati ambapo unapitia kitu kigumu, badala ulaumu uite Mungu kwenye ile shida, ama ujipeleleze mahusiano yako na Mungu. Kwa nini Mungu anaruhusu maumivu kwako? Unatafuta miali na watu. Ukitafuta miali na watu, suluhisho hutalipata kwa watu. Ukitafuta miali na Mungu, suluhisho utalipata kwa Mungu. Jifanye unielewe. Hasa hawa jamaa baada ya kutafuta namna yoyote ile, wakasema no, inawezekana ni kwa sababu sanduku la agano tumeliacha Shilo. Shilo ilikuwa kwa lugha ya leo hapa ni kanisa. Sawa? Sasa ni kama wewe saa hii unaenda kwenye biashara, biashara zinafeli, unataka uje umchungue mchungaji, maana kwa leo sanduku la agano linabebwa na mchungaji. Unataka kumchukue mchungaji aende nyumbani kwako ama dukani kwako, aende kufanya nini? Kuombea nyumba yako. Na wengi tumekuwa tunafanya hivyo. Haleluya. Sasa nimekuja kujifunza hapa, walipochukua sanduku wakaenda nalo vitani, wakaenda kambini, wakazubaa, wakapigwa na sanduku likaenda. Kumbe mtumishi wa Mungu haruhusiwi kuhamishi, yani huruhusiwi kutoka eneo moja kwenda kutatua vita mahali vita iko. Unatakiwa upigane vita ukiwa kwenye madhabahu ya Bwana. Ifanye unielewe. Mfano, maisha magumu, Sasa unataka maisha yanyoke, unaacha kanisa, unaenda kutafuta nini? Maisha. Ninaongelea kwa watumishi, wale ambao ni watumishi, siongelee washirika. Unaacha Mungu madhabahuni, unajisahau kama wewe ndio sanduku la agano. Kwa sababu mtu ambaye ameshatengenezwa kuwa mtumishi na anatumika kanisani masaa 24, au kanisa linamtambua ni mtumishi wake masaa 20 na ngapi? 24. Ujue huyu mtu ni sanduku la Bwana liko ndani yake, analindwa na Mungu, anaishi, Mungu anaishi ndani yake. Huyu mtu ni suluhisho la watu. Umeelewa? Sasa unapomchukua, kama mimi hapa niseme nitoke naenda kutafuta nini? Pesa. Yaani ninakotafutia pesa watapigwa na pesa zinaenda na mimi mwenyewe naenda. Ndio tafsiri ya hapa. Walipomchukua tu Hofni na Finehasi na sanduku la agano, walipoenda wakazubaa, sanduku likaenda, Hofni akafa, Finehasi akafa na sanduku likapotea. Haleluya. Na tena haikuishia hapo. Wakati ambapo hivyo vyote vimeenda, mtu mmoja ametoka vitani anaenda kumwambia baba yake na Hofni ambaye ni Eli kwamba sanduku limeibiwa na Waisraeli na Wafilisti. Akasema ati nini? Kwanza aliambia watoto wako wamekufa. Akasema hiyo haina shida. Wakati roho anamalizia sentensi kwamba sanduku la Bwana limeibiwa, Biblia inasema Eli akaanguka na shingo ikakafa, aliegama kwenye kiti, shingo ikakatika. Na tena Biblia inasema Eli alikuwa mzito. Sasa sijui alikuwa na kilo ngapi. Nini nataka niongee hapa? Hivi ukitaka uache huduma ili uende ukatafute vya kwako, huko unakokwenda unaenda unapotea. Baada ya kupotea, wale waliokubeba na wenyewe unawapoteza. Kama nimesaidia mtu hakuna shida, na kama sijasaidia twende kazi. Ila hiyo ilikuwa tu ni Piriton ya kutuliza mafua. Tunaingia kwenye neno la Mungu la leo. Tunaongelea mkono wa Mungu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wake wa hii, tusisome muda mrefu, kila mtu anaweza soma nyumbani kwake. Tutaanzia mstari wa anyway, anzia tu mstari wa kwanza mpaka wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuendelea hiyo habari ya mkono wa Bwana na sanduku, unaendelea hapo sura ya 6, sura ya 7, sura ya 8, vyote utapata huko majibu. Amen. Na sasa nataka niongee mkono wa Mungu ni nini, ama mkono wa Bwana ni nini? Haleluya. Tunapoongelea habari ya mkono wa Mungu ama mkono wa Bwana, tunamaanisha uweza mkuu ambao Mungu anauachilia juu ya mtu, uweza mkuu ama nguvu kuu ambayo inaachiliwa juu ya mtu. Sasa inaweza kuwa inafuatana na huyo mtu ama inakuwa imekuja kwa wakati. Huu uweza ni uwezo unaokuja kumfunika mtu ama unakuja kumprotect mtu. Sasa akiwa kwa upande wa Mungu analindwa na ile nguvu, huo uweza. Kama yupo kinyume, ule uweza unakuja kumdhuru. Ndio maana nasema mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno juu ya nani? Juu ya Ashdodi. Ulikuwa mzito, ukapiga majipu wote. Kwa nini walikuwa wanapiga majipu? Kwa sababu walipokea sanduku la agano na hawana kuhani. Kilichokuwa kinawatesa hawa watu wa Ashdodi hata si kuteka sanduku la agano, kilichowatesa ni kutokujua hii sanduku la agano sheria zake ni zipi. Tunaelewana vizuri? Kilichowatesa hao watu wa Ashdodi na Wafilisti ni kutokuelewa sheria ya kuishi na sanduku la nini? La agano. Haleluya. Asa wewe jinsi uko hapo, ukija kwa leo, Biblia inasema mtu akimpokea Yesu, Yesu anakaa ndani ya nani? Ya mtu husika. Haleluya. Yesu kukaa ndani yako, maana yake wewe umembeba nani? Yesu. Wewe ni sanduku, maana Yesu anakaa ndani yako. Hilo mwili lako Mwili wako wewe ni nyumba ya nani? Ya Yesu. Bado pia inasema kwenye kitabu cha Warumi, amjui kama ninyi miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hiyo neno hekalu linatafsiriwa kama nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wewe jinsi uko hapo ni kama sanduku la agano. Amen. Umembeba Mungu. Kwa hivyo mtu anayekuchukua vibaya bila kujua sheria zako ni lazima apigwe. Amen. Ndio sasa hakuna mchawi anayeweza kukuroga wewe kama hajakufanya ukosane na Mungu. Narudia. Hakuna mchawi anaweza kukuroga wewe kama hajakufanya ukosane na nani? Na Mungu. Ni lazima kwanza ukosane na Mungu, ile nguvu ya kimungu itoke ndani yako. Ikishatoka wao ndo wanajipanda ndani yako. Hasa mtu unaweza sema, mbona mimi nasali kila siku? Je, Mungu hayupo? Mbona nasali kila siku lakini bado navamiwa na mapepo ama nafanya nini? Shetani na Mungu wanaishi kwa time. Wanafanya kazi kwa muda. Haleluya. Ulimwengu wa kiroho unaishi na mwanadamu kwa muda. Hakuna kiumbe kizuri chenye nguvu ya kutumia muda kwa umakini kama shetani. Kitendo cha wewe kuzubaa sekunde mbili, shetani anapata uhalali wa kupanda kitu ndani yako. Akipanda kile kitu ndani yako, anakuwa na asilimia za kukumiliki wewe. Ushasikia kampuni nasema kuna mashareholder, kwamba huyu ana share asilimia 50, huyu 10, huyu 5, huyu 20, huyu ngapi? Tumeelewana Kiswahili? Sasa ukizubaa, shetani anamiliki asilimia njoo. Awe njoo. Mnisikilize vizuri hapa, tuko shule. Maana Wakristo wa siku hizi kila siku tu ni usumbufu. Hawapendi kujifunza. Sasa mnisikilize vizuri. Sawa? Ona huyu hapa hivi. Si wako hapo wawili. Mungu anachukia wivu. Anachukia nini? Wivu. Yaani huyu akimwangalia tu kidogo tu akasema, "Acha. Yoshua nile kapendeza hivi anafanyaga, anapakaga nini leo? Yaani mimi na mimi nitafanyaga nini?" Umeelewa? Yaani ile ya kujitoa yeye thamani yake, akaona yeye hana thamani, huyu ndo ana thamani na anatamani huyu kilicho cha huyu kiwe cha kwake. Zile dakika mbili za kufikiria yale, shetani anakuja kuondoa thamani ya huyu, anaingiza kitu ndani yake kinachomwezesha kumiliki huyu asilimia kadhaa. Nikisema hiyo Kiswahili inaeleweka vizuri? Alafu baadaye akasema, ah, huyu ni pumbavu kabisa. Naelezeka jinsi nilivyo, najikubali. Umeelewa? Ila narudi kwenye kujikubali, tayari ile ngome imeshafanya nini? Imeshaingia. Umeelewa? Shetani anaanza kuelewa kwamba hapa nina share yangu hapa asilimia 5. Umeelewa? Baadaye ninatolea mfano msikuyu, msimpe jina baadaye. Baadaye anatoka tena. Sawa? Anaangalia, anaona Pastor Kalinga amevaa suti sasa, na mimi nitakuja kuvaa suti kweli. Mungu jamani, kwani huyo hela anatoaga wapi? Mimi kwani nilikoseaga wapi? Mbona mimi ile kuwaza ile dakika chache. Biblia inasema usitamani mali sio ya kwako, usitamani vya jirani yako. Tayari shetani anaingiza tena hapa, anakamata hapa, anaingiza asilimia 5 nyingine. Anakuwa na asilimia ngapi? 10. Za Mungu zinabakia ngapi? 90. Si umeelewa vizuri? Hivyo hivyo akitenda kosa lingine, shetani anaingiza kakitu hapa. Akikosa lingine, shetani anaingiza kakitu hapa. Umeelewa? Sasa Mungu anapoanza kuona sasa yamkini umetambua makosa, ndio unaingia sasa, Baba naomba nisamee, Baba Mungu akishaona amepatana na wewe, anahitaji huyu mtu anyang'anywe, adui aliyekuwa ameweka zile share ndani yako, anyang'anywe zile share zote. Umeelewa? Sasa kwenye kunyang'anywa zile share ndio unakutana mizimu inasema huyu ni mali yetu. Mali yenu kwa sababu walikupata kihalali. Sio hiyo Kiswahili inaeleweka vizuri? Huyu ni wa kwetu, haiwezekani. Manake kuna sehemu Mungu anataka kumiliki mzima mzima, lakini mizimu inaelewa, we Mungu huwezi kuninyang'anya huyu mtu, ni wa kwetu, kwa sababu kuna vitu tulipanda kwake na kwa sababu alikosana na wewe, na wewe kwa sababu ulijiepusha ukakaa mbali na yeye, na sisi tukapata nafasi. Ndio maana wana wa Israeli ili lazimu sanduku lichukuliwe, kwa sababu Badala ya kwenda kuuliza Mungu kwenye hekalu ama kwenye nyumba yao, kwenye waende Shilo, wakutane pale, wapige magoti, wamwambie Mungu tunaomba tusamee popote tumekosea, tunaona tunapigwa vitani. Wao wakasema tumbebe Mungu mzima mzima, tuende naye wapi? Vitani. Mungu akasema hamnijui, sasa naenda moja kwa moja. Mungu akaenda moja kwa moja. Sasa bahati mbaya waliomchukua sasa na wenyewe wamenunua share zote 100%, wakapewa umiliki wa kampuni. Sasa mmiliki wa kampuni, tuseme ndio mmiliki wa kampuni ya juisi za embe. Anaanza chukua malimau sasa. Anachukua nini? Malimau. Akichukua malimau, anachukua asali. Kisha anachukua maziwa. Anatengeneza apate, hakikishe, anachukua na kahawa ili apate juisi ya nini? Ya embe. Hiyo Kiswahili inaeleweka kama ni mbaya? Hawaelewi namna ya kuishi na huyu jamaa. Wameshamchukua tayari, lakini wanamtilitije? Wanaishije naye? Anawezaje kuwapa matunda yale ambao Waisraeli walikuwa wanapewa? Hawana namna yeyote. Sio, umenielewa? Ndio maana kuna watu mko hapa, mtu nakwambia umekamatwa nyota yako ya utajiri, nyota yako imechukua. Sasa mimi mwenyewe maskini, sasa wewe nichukua hiyo aje? Sio, umenielewa vizuri? Kuna mwingine wamekuchukua, wamejua namna ya kukutumia. Ndio maana wamenyang'anya vyote, huna hata mia. Umenielewa? Wanakuelewa namna ya kukutumia. Sasa hata Mungu tunapokuwa naye lazima tuelewe namna ya kumtumia. Hasa wengi wetu tuna Mungu lakini hatujui kumtumia. Wengi wetu tuna nguvu ya Roho Mtakatifu hatujui kuitumia. Wengi wetu tuna mamlaka ya kimungu lakini hatujui kuitumia. Na ndio mizimu inaendelea kutupigia pale ambapo tunashindwa kutumia. Sio kama naeleweka vizuri. Unaona Mkristo kabisa anauma mafua, mafua kabisa, na anaelewa ameshinda kwenye vumbi. Anaandamana kwa mchungaji, mchungaji niombee. Na asipoombewa, mchungaji wasikiza ana roho mbaya, haombee watu. Hata nimeenda na mafua hajaniombea. Mimi ndio nilisema ushinde kwenye vumbi. Mungu anaangalia, unaona wewe kichwa chako ni mbovu, hujui namna ya kumtumia huyo mchungaji. Huwezi shinda kwenye vumbi upate mafua, unahitaji maombi. Una Mungu unataka kumtumia vibaya. Sio kama naeleweka Kiswahili. Haleluya. Sasa huyu jamaa wakishachukua shareholder, ameshamilikiwa sasa. Ngoma pale inapofika Mungu 50, shetani 50, 50. Ndio anafika mahali akitenda dhambi analia, Mungu we Mungu, sirudi tena. Mungu lazima hamna shida, ngoja niachilie faraja kidogo. Unaona kabisa kabisa ulikuwa huwezi kuomba tena, unaanza kuomba tena. Ulikuwa huwezi kwenda kanisani, unaanza kwenda kanisani tena. Ukumbuke bado shetani ana 50% ndani yako. Kiswahili mnaeleweka vizuri? Ila umeruhusiwa kwenda wapi? Kanisani. Ila shetani ana asilimia ngapi? 50 kwako. Ndio huyu mtu anafika kanisani, anageuka shetani. Anafika kanisani, sasa saa ya maombi, watu wote fire, fire. Fire, fire, fire. Watu wote tunaambia pokea neema ya kuinuliwa. I receive. I receive. Unasema nini huyo? Ngoja ningoje yangu. Kuanzia leo ninapinga roho ya mashetani juu yako. Watu wengine wote amen. Wanarukaruka nini? Si waombe taratibu. Kinachosumbua hapa ni zile 50%, maana zinajua wakiruhusu hii 50% ioperate, tayari ndani yako kuna nguvu itaanza kuongezeka, wanaanza kunyang'anywa zile asilimia pole pole pole. Haleluya. Ndio maana ukiwa kanisani unajiona huko 50 kwa 50, uelewe ndani yako kuna vitu ambavyo vya Mungu na vingine sio vya Mungu. Pambana uwe wa Mungu 100%. Na kisicho cha Mungu ndani yako, ukishaelewa hiki sio cha Mungu, pambana kitoke. Unanielewa vizuri? Shetani ili zile 50% asinyang'anywe, lazima atakuwa na kuingizia vitabia ambavyo vinasababisha ukosane na Mungu kila wakati. Ndio maana ukiona wewe unafanya makosa mengi, usiulize kwa nini unafanya makosa mengi. Anza kuelewa unafanya makosa mengi ili shetani apate na abaki na uhalali wa kukumiliki wewe. Haijalishi wewe ni nani. Wewe ni mchungaji, Si mtume, nabii, Mkristo wa kawaida, mwimbaji, yeyote yule ambaye anamuita Yesu, ujue shetani huwa anahitaji amuite yeye. Kwa hivyo lazima ubadilike. Mkono wa Mungu ni uweza mkuu ama uweza hodari unaokuwa juu ya mtu. Sasa mkono wa Mungu unaweza kuwa juu ya huyu mtu hapa, lakini Mungu anaelewa huyu jamaa niko juu yake, ila kuna 50% sio zangu za kummiliki. Anachoking'ang'ana yeye ni kumhubiria huyu mtu aache vitu vijinga vya kijingajinga ili apate nafasi ya kummiliki mzima mzima. Haleluya. Akisha mmiliki mzima mzima, adui shetani atakuwa hana nafasi ya kumgusa huyu jamaa. Ndio neno linakamilika kwamba nitakupigania na adui zako watanyamaza kimya. Haleluya. Mungu hawezi kupigania na anajua kabisa wewe ni wa kwao. Halo. Mtu mmoja akaniambia, sasa mbona watu ambao hawajaokoka hawaangukagi mapepo, sisi tuliokoka mnaanguka mapepo. Sasa unaanguka na mapepo na ni wa shetani, unaangukaje? Haleluya. Haleluya. Unaangukaje? Unaanguka kwa kushtuliwa na nani? Kwa kushtuliwa na kipi? Yaani wewe kila unakokwenda mizimu inajua tu kabisa hapo, akisema leo ba katumie milioni 2 zote utatumia. Sasa ahangaike na wewe wa nini? Akikohoa tu akisema leo unalala na wanawake 6, utaenda unalala na wanawake 6, na nguvu utazitoa wapi? Utajua mwenyewe. Atang'ang'ana na wewe wa nini? Si anajua wewe ni wake. Haleluya. Huyu sasa, huyu anayeshambuliwa sasa anasimama hapa, anaangalia mdada anasema, jamani wewe watu waliumbikaga. Akigeuka nyuma kuna Janet. Sasa, kumbe nimeoa. Shetani shindwa. Umeelewa vizuri? Huyu ndo anahangaika kumtafuta. Umeelewa? Ndio maana hakuna watu wanaonaga wanawake warembo kama wanaume waliooa. Kama nimeharibu sio yako, ni ya jirani yako. Narudia. Hakuna watu wanaoonaga watu warembo, wanawake warembo kama wanaume waliooa. Hakuna watu wanaoona vijana handsome kama wasichana ambao wameshaolewa. Unajifanya unielewi? Eh? Kwa nini? Shetani lazima atahakikisha anakuletea mtu, hata kama ule mtu ana sura ya kuungaunga, ana mwili wa kuungaunga. Sawa? Shetani atakuonyesha mtu ameumbika kuliko mke wako. Ataonyesha hiyo macho ilikoseaga kuangalia mke, yani huyu ndo ameumbika. Unakaa unaanza kumtafakari, unaona nywele, hizi nywele jamani, nilionaga wapi? Unaangalia macho wewe. Na tena shetani anamtengeneza dada na kulegezea macho. Sasa Yesu, Yesu. Nini kinatafutwa hapa? Ukamate mke wa mtu. Unapokamata huyo dada, mizimu inaelewa kabisa, imeandikwa zamani mwanamke asio wako. Anakupeleka mbele ya Mungu, anakushtaki. Ameshatamani tayari. Na yeye peke ndo alimleta. Wewe ujifanye unielewe. Shetani alifika bustani ya Eden. Halo? Akaambia Eva, ati hivi ndivyo Mungu aliwaambia matunda ya bustani msile? Sijui kama mnanielewa Kiswahili. Alikuwa anamuuliza hili swali ili Eva afungue aangalie uzuri wa lile tunda ambalo limekatazwa asile. Biblia inasema wakati Eva tu alipofungua macho yake vizuri, akaona ule mti unafaa. Kwa nini? Siku zingine zote alikuwa anapita, alikuwa anaona mti haufai kwa chakula. Siku shetani alifika akamwonyesha mtu unafaa kwa chakula. Jifanye unielewe. Haleluya. Hasa watu wanafunguliwaga macho, ulishaoa tayari, ndio macho inaanza kufunguka sasa. Unakumbuka, aya, hivi nilikuwa wapi? Tena saa zingine imeanza siku ya harusi. Unaona vile vinini vile mnatoka vinini vile vimedzi. Medzi moja amepambwa ndugu. Unaangalia mke wako unaona huyu kabisa alikuwa saluni ama alikuwa saluni ya kijijini. Kisha unaangalia kimezi moja kimejichetua akili kama hakijaokoka. Nasema jamani. Mungu tu kwa jina la Yesu nisaidie na uniokoe na hii dhambi.
Niko naongelea vitu vyao ni vya uhakika na ni vya ukweli. Nyinyi mlioolewa ni mashahidi na nyinyi mliooa ni mashahidi. Watu wanaokopa kwenye hii mahubiri ni wale wazee wazee. Ndio wanao hii kwenye hii mahubiri haiwahusu. Vijana. Sikia tu mtu amechumbia. Ndio sasa Yesu, nilikuwa wapi? Ndio naingia sasa maombi ya pindua, navunja na pindua. Lazima mimi najiweka mbele yake. Piga maombi ya kupindua, pandua, panda na sadaka utoaje utatoa. Kumbe kuna mtu amesha wa. Unaangalia chakula ambacho ukikikula kinakuua. Ndio Eva alikaambia tu ili tunda linatamanika kwa chakula. Akaona chakula hii, ngoja tu nikule. Kumbe wakati anakula macho anafunguka, ajione yuko uchi. Siku zote alikuwa yuko uchi. Hiyo siku ndo akajiona kwamba yuko uchi. Lakini siku zote alikuwa yuko nini? Uchi. Ndio nakwambia hivi, shetani akitaka kukumiliki lazima akuonyeshe uzuri wa kitu ambacho ukikitumia kinasababisha ukosane na Mungu. Si naeleweka? Na hapa ndipo watu wengi tunakwama. Hizo wewe unasema tu mbona mimi sijadumu dhambini, sijaenda. Hiyo sekunde moja shetani anaitumia. Sio mnanielewa vizuri? Ndio maana inatupasa kama Mkristo uwe ni mtu wa kutubu mara kwa mara. Usingoje mpaka pastor kuongoze maombi ya toba. We mwenyewe jitambue. Mwanadamu ndani yake moyo wake ni udhalimu. Asili ya mwanadamu, moyo umejaa udhalimu, umejaa kutenda mabaya. Sio kama naeleweka? Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 inaongelea Nuhu alipotoa sadaka, Mungu akamwambia Nuhu hivi, sitaua tena kizazi hiki kwa gharika wala kwa moto, kwa sababu moyo wa mwanadamu unawaza mabaya usiku na sio kwa sababu ya sadaka zako tu zimenifikia. No, alielewa moyo wa mwanadamu kubadilisha sio leo. Kiswahili kinaeleweka vizuri? Ndio maana Yesu alipokuja akasema mpende Bwana kwa moyo wako wote, ili uwe moyo wa udhalimu ule ukijaa upendo wa Yesu, ile udhalimu unanyonywa na ile nguvu ya upendo wa Yesu. Sio kama anaeleweka vizuri. Mpende Mungu kwa akili zako zote. Yesu alielewa kabisa akili ya mwanadamu inashirikianaga na moyo vizuri. Lazima akili yake iwaze Yesu. Ikiwaza Yesu, moyo utawaza Yesu. Mpende Bwana kwa nguvu zako zote. Nguvu inashirikiana na akili. Akili ikiwaza hapa nenda kafanye biashara ya matunda leo, nguvu zitakwambia una misuli, nenda kabebe matunda uza. So inalazimika akili imbe Yesu, moyo uimbe Yesu, nguvu zitangaze Yesu. Na hapo sasa, kwa sababu umejaa Yesu, ndio shetani anaanza kutafuta kamoja baada ya. Uko tayari kugawa vyako kwa shetani? Eh? Nani anaelewa kama alishagawia shetani? Yaani sasa ile ndio nasema mimi sasa nasimama kwenye maombi. Shetani huniwezi. Hiyo umeapa hiyo kiapo, ndio kesho asubuhi unaona message mke wako anavochati na mdogo wako, na wanapanga kukutana hotelini mara ya 5. Hapo ndo umeapa sasa, unaanza tafuta Mungu wa ukwe. Hiyo ndio unaona kabisa mume wako huyu ndio namuonaga mtakatifu kama Mungu. Anaweza chati hivi. Unaangalia simu, unasema hii ni shetani nimeona au ni mwanadamu? Kisha mume sasa anatokea, unaanza muangalia. Kisha unamwambia, wewe shetani wewe. Wewe shetani wewe. Unamwita wewe shetani wewe. Ningejua kama wewe ndio shetani kama wewe. Mimi nitaku haya sasa, niue sasa, niue sasa. Unashamuita shetani, hata kama shetani shakuwa yuko mbali, ushamuita yeye ni shetani. Shetani anakuja sasa anavaa mwili, kisha anasema ngoja nikushughulikie. Unijui eh? Njoo nipige, no, nimalize kabisa. Wewe kabisa kabisa. Umeshindwa kutafuta wote. Kisha sasa kama ndo mwanaume mwenye zawa, nimeshindwa kutafuta wote. Nimeshatafuta wote na huyu ndo yuko miongoni mwa wale.
Anakufungulia sasa message zingine. Kisha nzui unazima. Unakuja kuamkia. Ile ukizinduka unafungua, unajifanya kama ulikuwa uelewi. Unafungua jicho hivi. Ndio unashangaa tena yule yule aliyekuwa unamwona shetani ndio yuko karibu yako. Hey, baby umeamka. Unazima tena. Unajikaza wewe, unasema nikizinduka sasa hivi atakuwa hayupo. Vile unaanza kuzinduka tena vya kuzinduka vya hospitali. Mbona vile ulikuja haraka haraka kisha ukaenda tena. Daktari anakuja tena pumbavu, unajifanya kunazimia. Kamata ile mashine. Piga mapigo ya moyo. Pa! Za mkono zinakataa, chukua mashine ya ukweli ya umeme. Pa! Unazinduka. Sasa unaangalia tena, baby jamani pole. Zima tena. Kwa nini? Unajifikiria huyu ushamuita nani? Shetani. Watu wote yeye anakuona wewe ni baby, lakini macho yako ikifunguka ushamuita shetani. Shetani shajivaa juu yake. Shetani ni roho. Ina uwezo wa kujipresent kwako wewe kwamba ndio nimekuja kukuua sasa. Lazima tena. Na Mungu anasema unaenda wapi? Hufi. Zima hivyo hivyo, baki silencer. Mwende mkae. Haleluya. Unaanza kunielewa sasa? Ukiona mtu anatenda dhambi, ujue kuna vitu shetani amemuonyesha ni vibora kuliko alivyo navyo. Umeelewa? Kwa hivyo wakati mwingine inahitajika kuombeana. Jifanye unielewi. Sasa watu wa Ashdodi walitamani sanduku, wakasema wacha tuchukue hii sanduku wa Filisti. Walipochukua sanduku, makosa walifanya, hawakuelewa namna gani ya kuishi na sanduku la Bwana. Haleluya. Na mimi niko nataka niombee Mungu, nikuombee wewe hapa leo. Mungu akusababishe adui atakayetaka kukushika wewe azubae, asielewe wewe unaishiki namna gani. Nataka lifestyle yako ifichwe katika ufalme wa Mungu. Nguvu zako zifichwe ndani ya ufalme wa Mungu. Ukifichwa ndani ya Mungu, watu hawatasoma matendo yako. Mashetani hayataelewa time yako ya kuomba, hayataelewa time yako ya kusoma neno, hawataelewa time yako ya kuja kanisani, hawataelewa kiwango gani cha sadaka cha kutoa, hawataelewa namna gani unatoa sadaka kanisani, unatoaga fungu la 10 ama utoi, hawataelewa. Ndani yako tayari Mungu amekuprotect. Tunapotangaza mkono wa Mungu kuwa juu yako, tunahitaji hata kama shetani alikuwa na umiliki kwako, ule mkono wa Mungu uhakikishe unanyang'anya zile asilimia zote, ubaki chini ya mkono hodari wa Mungu aliye hai. Haleluya. So watu wa Ashdodi walipoelewa kwamba Wafilisti hawa walipoelewa kwamba Waisraeli kila siku wanatupiga kwa sababu ya sanduku la agano, kama vile ambavyo leo uko hapa sasa hivi kuna watu tunaelewa tunashinda mapepo kwa sababu ya maombi. Kuna watu unashinda mashetani kwa sababu ya kutoa sadaka. Kuna watu unapandishwa cheo ni kwa sababu unasapoti kanisa kwa pesa yako. Kuna watu unainuliwa kwenye ndoa yako kwa sababu unampenda Mungu na unafunga na kuomba. Shetani anachokitafuta hapa, hata tafuta mme wako wala mke wako, atakachotafuta ni namna gani ya kukufanya uache maombi. Kama ni mtoa sadaka, atatafuta njia gani ya kusababisha usitoe sadaka. Kama wewe ni mtu wa kusaidia watumishi wa Mungu, atahangaika kuhakikisha anakutoa wewe usisapoti watumishi wa Mungu, maana wanaelewa hapa ndio kwenye mlija, hapa ndio kwenye chemchemi. Hata Wafilisti walielewa chemchemi ya ushindi wa Waisraeli ni sanduku la agano. Kwa kuna watu ambao unaweza jiuliza saa hii, kwa nini niko naona makosa ya mchungaji? Unaona makosa ya mchungaji kwa sababu shetani hahitaji uwe close naye, hahitaji uwe karibu yake, maana wanajua kuwa kwako karibu yake kunasababisha wao wanashindwa. Hivyo ili waweze kukutoa karibu yake, ili waweze kukupata, lazima wakutoe karibu yake. Wanakutoaje? Utaona udhaifu wa baba yako, ama wewe utaanza kufanya makosa mengi yatakayosababisha baba yako akuchoke. Akisha kuchoka, mapepo yanakubeba. Ama wewe ukimchoka baba yako, mapepo yanakubeba. Kama wanaelewa wewe siri yako ni maombi, watafanya njia zote kuhakikisha wanazuia maombi yako. Utaombaje kama umekasirika? Ndio utaenda huku watoto wamekukwaza, ukienda kanisani watumishi wanakukwaza, ukienda barabarani kazini watu wanakukwaza.
Kila wakati una hasira ndani yako na huwezi kuomba kwa sababu ukiwa na hasira utakaa unatulia, unasema ngoja hasira zipoe. Wakati unangoja hasira zipoe, tayari uchungu unajitengeneza ndani yako. Unaanza jikuta ni mtu wa kulalamika, unakuwa ni mtu wa kununa, unakuwa ni mtu ambaye hujielewi ndani yako, hohehahe, kila kitu kinapotea. Nguvu yako ya kuomba tayari wameshainyang'anya. Ombi langu na dua mbele za Bwana leo, ninataka chochote walikunyang'anya, Mungu aende kukunyang'anyia katika jina la Yesu. Kama ulinyang'anya mahusiano kati yako na madhabahu, ninatangaza kwa jina la Bwana wa majeshi, mahusiano yako leo yakombolewe. Kama walinyang'anya nguvu yako ya maombi, nasema maombi yako yakombolewe. Kama walinyang'anya uwezo wako wa kutoa, nasema uwezo wako wa kutoa ukombolewe. Kama walinyang'anya uwezo wako wa kujua watumishi wa Mungu, nasema uwezo wako wa kuwajua watumishi wa Mungu ukombolewe. Kama walinyang'anya bidii yako ya kwenda ibadani, nasema hiyo bidii yako ikombolewe katika jina la Yesu aliye hai. Kama niwe niko nakutabiria, sema fire mara tatu. Haleluya. Sasa walipochukua hilo sanduku wakafika nalo, wakasema sasa Mungu tumemchukua, tumuweke wapi? Shida ndio inakuja hapa. Wameshanyang'anya nguvu ya maombi, sasa waiweke wapi? Wameshanyang'anya uwezo wa kutoa, sasa wauweke wapi? Haleluya. Ndio mwisho wa siku wakipatia sehemu yako ya kuweka hiyo nguvu ya maombi, umeisha. Wakikosea sehemu ya kuweka hiyo nguvu ya maombi, ndio pona yako. Aha, hujanielewa. Hivi naelewa hapa sasa hivi hapa kuna watu ni waombaji wenye nguvu hapa, lakini nguvu yao ya maombi iko kwenye chupa. Wengine nguvu yao ya maombi iko chini ya maji, baharini tena. Unatamani kuomba, leo nitaomba sana. Fika nyumbani sasa, jaribu kuomba. Unajaribu tu, Baba katika jina la Yesu. Wanywe chai ya moto nitoe uchovu. Kumbe waliokuroga walikurogea nguvu yako ya kuomba iko chini ya nani? Ya maji. Unapokunywa yale maji yanakuja yanakausha kabisa kiu ya maombi, mwili wote unageuka kuwa mzito. Shida Wakristo wengi hatuelewi vitu gani shetani anaweza tumia kutufunga. Haleluya. Unasema mtu unaweza shangaa sana, nguvu ya kuomba yote watu walichukua wakaiweka kwenye chupa. Nguvu yako ya kuomba, sikiliza, kuna kuongea na kuomba. Kuomba ni kuwasiliana na Mungu, sawa? Na kuna kuongea ambako kuna kuwasiliana na nani? Na Mungu. Haleluya. Sasa kuna mtu anaomba lakini haombi, anapiga kelele. Sijui kama anaeleweka vizuri. Anapiga nini? Kelele. Mfano, unasikia mtu yuko anaomba, Baba nisaidie, Baba, Baba yangu nisaidie, Baba mimi siwezi, Baba nisaidie, Baba, Baba, Baba nisaidie, Baba, Baba, we Baba nisaidie, Baba. Unaelewa Kiswahili vizuri? Na kuna mwingine anasema, Baba wewe ni mfalme wa wafalme, niko hapa pamoja na maumivu niliyo nayo, ninajua nitavuka kwenye hii shida, niwezeshe nianze kupata pesa na mimi, niwezeshe nifanye kazi kwenye kampuni fulani, niwezeshe nifanye kazi kwenye hii biashara, nahitaji biashara yangu ya matunda ianze kuzaa faida, nahitaji biashara yangu ya duka ianze kuleta faida. Lakini mwingine yuko, Baba nisaidie. Huyu yuko anaongea, anamuita Mungu aende kwenye kitu, hicho kitu kishughulikiwe na Mungu. Huyu anaita tu Baba, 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 Baba nisaidie. Aje kusaidia wapi? Kwenye nini? Ili iwaje? Fanya unielewe. Unashangaa mtu tu Baba, mimi peke yangu siwezi. Ukilia ndo nani anakubembeleza sasa kanisani? Hii sio kanisa ya kulialia. Unanielewa? Kama unaongea kwa uchungu, ongea kwa uchungu, piga pointi zinazoeleweka. Hata nikipita karibu yako nisikie unaongea kitu kinaeleweka. Sasa no, Mungu naye anakuja tu unalia tu, analia, unalia, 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 unalia. Unasikia saa vile ulikuwa unalia sana, unasikia saa ya mwisho ya maombi pale. Katika jina la Yesu, amen. Mwinue mikono juu. Bwana, kuna watu wanataka kuwafuta machozi. Umeelewa? Unasema yeah, Mungu amejibu maombi. Vile nilikuwa nalia, Mungu anakuja kufuta machozi. Si yako. Maana Mungu anaelewa ulikuwa unalia ujinga.
Anayekuja kufutwa machozi ni yule ambaye anakuja kujibiwa maombi aliyekuwa anaomba, ule mzigo aliyokuwa nao ndani yake ambao ameupresent mbele za Bwana. Mungu anakuja kumdhihirisha kwamba nimeuchukua na sasa niko naanza kulipatia majibu. Hiyo huwezi sema amina, maana unajua ulishajipanga kulia. Unanielewa? Ndio. Hata kanisani, ofisini, mimi nachekaga saa zingine ofisini. Mtu anakuja sasa, una shida gani? Baba, yaani mimi na matatizo baba. Nina matatizo makubwa. Hata sijui nianzie wapi kuongea baba. Yaani hii dunia sijui Mungu ameniacha. Sasa unaniambia hiyo ya nini? Kama Mungu amekuacha ungekuja ofisini. Mungu akikuacha ndugu dakika moja, unaelewa mizimu inaweza kukufanya nini wewe? Tena jinsi unakuwa na kimbelembele cha kutoa sadaka ukiwa na hela. Siku ukiacha, Mungu akikuacha, unafika hata watu hawaelewaki. Mungu akikuacha ndugu, sekunde moja unakauka ni zui immediately. Tena ulikuwa unasimama hivi unashangaa tu ni zui kama biskuti, wanakuja kukuokota na umesimama hivyo hivyo. Kwa nini uongo? Soma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema Lutu aliambia na mke wake, mkimbie. Malaika akamwambia miguuni okoe. Mmenielewa vizuri? Sisi tunawaacha, mwanze mkimbia, miguuni fanya nini? Lutu akasema, ala, nina mke nina watoto, lakini saa hii habari ya miguu na ardhi, piga mbio. Mke akasema, ala, napenda kwenda mbele kila wakati, ngoja nigeuke. Geuka tu. Mungu akasema siendagi na wanaogeuka nyuma. Akabaki. Ile kubaki tu, Mungu ameshaenda na Lutu, ameshaenda na watoto wa Lutu, yeye akabaki. Ile sekunde ni nzui immediately akageuka mnara wa chumvi mpaka kesho. Sasa wewe unadhania tu Mungu ameniacha mimi, Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha. Angekuacha usingepaka mafuta. Angekuacha usingekuwa na hizo nywele. Angekuacha usingekuwa na hiyo macho. Angekuacha usingekuwa na hiyo rangi. Angekuacha usingekuwa na hiyo miguu. Angekuacha usingekuwa na hiyo pumzi. Angekuacha hata hiyo mafuta, hata kama uliazima kwa jirani usingepaka. Angekuacha na kwambia hata hiyo wigi hata kama uliazima usingeivaa. Angekuacha hata huo mkanda wa suruali hata kama umeharibika haribika usingeweza kuvaa. Angekuacha hata kama nguo ya ndani imetoboka usingeivaa. Ujifanye unielewi. Habari vya Mungu amekuacha, futa kabisa. Sasa unaingia maombi, mwambie Mungu, najua Mungu uko pamoja na mimi. Hata katika haya maumivu Mungu uko pamoja na mimi. Ninajua nimekukosea lakini hujaniua. Ninaomba unisamehe sasa. Ninakujua mimi ni mwanadamu, nimekukosea. Nimetenda moja, nimetenda mbili, nimetenda tatu, ninaomba unisamehe. Mungu akikuacha utaishi wewe ndugu. Hey, utaishia wapi wewe? Mwingine anadhania kama Mungu akikuacha ukifa unaenda mbinguni. Huendi. Unageuka msukule. Unanielewa? Ndugu zako wote watajua wamezika wewe, kumbe saa zingine wamezika kinu. Kinu kile cha kutwangia mahindi ya kijijini. Unakumbuka? Wanazika kinu. Umenielewa? Si Mungu alikuacha, mizimu ikakukamata, shetani anakukamata. Mungu akikuacha, backup ya pili ni shetani. Sio kama unanielewa? Kwa hivyo acha kulia hiyo maombi. Sasa mkono wa Mungu, mimi nataka tuombe leo. Mungu aachilie mkono wake utembee na wewe kwenye biashara yako. Mungu aachilie mkono wake utembee na wewe kwenye huduma yako. Mungu aachilie mkono wake utembee na wewe kwenye safari zako. Amina yenu ni kama ni ya matatizo. Haleluya. Sanduku akasema tuliweke kwa Mungu mwenzie. Tuliweke wapi? Kwa Mungu mwenzie. Maana huyu si sanduku ya Mungu, huyu si Mungu. Tumweke kwa Mungu mwenzie. Huyu Mungu mwenzie anaitwa Dagoni. Huyu anaitwa mfalme wa wafalme, mwamba imara, simba wa kabila la Yuda. Huyu anaitwa Dagoni, sanamu iliyotengenezwa na wanadamu. Vikakaa pamoja. Mungu akasema, pumbafu, unafanyaje hapa? Kadagoni kakuwa kamesimama, sio kakuwa kameinamaje. Mungu yuko kwenye sanduku amejifungia. Kuna wakati ndugu yangu, usione watu wanakaa kimya.
Kuna nguvu wanaitengeneza ndani yao. Kuna namna ambavyo wanaelewa kusukuma nguvu yao iliyo ndani yao iweze kuharibu vitu vingine vilivyoko vinavyoonekana. Mimi nakuombea leo, Mungu akupe ukimya utakaosababisha matokeo chanya kwa adui zako. Mungu akupe ukimya utakaosababisha madhara kwa adui zako. Mungu akupe ukimya utakaosababisha maadui zako wafe kabla ya wakati wao. Sanduku lilikuwa limekaa, Dagoni kamesimama. Kosa walilolifanya la pili, wale jamaa walifungia miungu wote wawili pamoja, kisha wao wakaondoka wakawafungia mlango. Mungu akasema hakuna shida, wakati nakuja sikuwa na shida, wakati mnaniweka sikuwa na shida, ila sasa mnanifungia pamoja. Hey, tutaelewana. Mimi nataka kuanzia saa hii, yeyote ambaye nguvu yako ya kufanikiwa imefungwa na mchawi, madamu wewe na mchawi kuna mawasiliano kwenye ulimwengu wa kiroho, ninaamsha nguvu zako za kiroho leo, uanze kupiga wale wachawi waliojificha kinyume chako. Maana mchawi yeyote akichukua nyota yako, maana yake itatembea pamoja na nyota yake. Mchawi yeyote akichukua nguvu yako ya biashara, maana yake atatembea pamoja na nguvu yako ya biashara. Mshirikina yeyote akichukua nafsi yako, atatembea na nafsi yako. Leo naamrisha nguvu ya Mungu kwenye nafsi yako leo. Naamrisha nguvu ya Mungu juu yako wewe. Hata kama wamekuficha chooni, nasema upigane hiyo vita huko huko chooni, pasua hiyo choo ukatoke katika jina la Yesu. Hata kama walikuficha kwenye chupa, nasema hiyo chupa ikapasuke utoke huko ndani. Hata kama walikuficha kwa mganga, nasema hicho chumba kipasuke ukatoke katika jina la Yesu aliye hai. Dagoni alipokaa ametulia, Mungu akasema hakuna shida, wacha nikuonyeshe advertise. Mungu akapuliza, sijui alipuliza, sijui alifanyaje, Kadagoni kakaanguka chali ndi. Kalipoanguka ndi, Mungu akabaki ametulia kwenye sanduku, wala hajatikisika wala hajaogopa. Ninatangazia mtu mmoja hapa leo, adui zako wanaenda kuanguka, wewe biashara yako haitaanguka wala kutikisika. Maadui zako wataenda kuanguka chali, na wewe utabakia kuwa na nguvu ya kuomba tena. Maadui zako wataenda kuanguka kifudifudi, na wewe utasimama tu katika nyumba ya Bwana. Adui zako watasimama, adui zako wataanguka njiani, wewe utaendelea mbele na safari zako. Adui zako wanaokuroga na wanaokulogea njia panda, nasema watagongwa na magari, wewe utaona njia ya kuendea katika jina la Yesu aliye hai. Bible nasema ya kwamba alipoanguka, Mungu amekaa tu kimya kwenye sanduku, ametulia. Kumbe mkono wa Mungu umetembea juu ya mji mzima. Wao walikuwa hawajaelewa, walijua wameingiza tu sanduku peke yake. Kumbe sanduku lilikuwa linatembea na mkono wa Bwana. Sanduku lilikuwa sanduku, lakini mkono wa Bwana ulikuwa hauonekani kwa macho, ukawa juu ya Ashdodi nzima. Ninatangaza popote utakapokwenda, mkono wa Mungu katawale anga lako. Nasema popote utakapofanya biashara, mkono wa Mungu katawale anga lako. Adui zako wakaanguke, wakapigwa bila wao kujua wanapigwa na nini, wakapigwa bila wao kuelewa silaha zinazowapiga zinatoka wapi. Bible nasema ya kwamba wakati wamekaa wametulia, asubuhi wakasema ngoja twende tukatembelee Mungu anasemaje. Walipofika chumbani wakashangaa Dagoni ameanguka. Wakamwambia, we Dagoni, angukaje na wewe? Wacha tukusimamishe hapa. Kama vile ambavyo kuna wachawi ambao alikwendea kwa waganga mara ya kwanza, akaelewa bado naendelea kufanya biashara, haujaanguka, anataka kwenda tena mara ya pili. Kama vile kuna mtu ambaye anakasirika kwa sababu uko kwenye ndoa, anataka akuangushe, wakamsimamisha tena mara nyingine. Hao jamaa wa kosa la pili, bila kuangalia nani aliingia kumwangusha Dagoni, wakawafungia tena wawili wawili kule ndani. Mimi natangaza kosa lako, kosa lao watakaolifanya ni kukufunga wewe kwenye vyumba vyao. Yeyote alikufunga kwenye chumba chao, ninatuma upepo wa kisulisuli kwenye hicho chumba. Yeyote alikufunga kwenye kitanda chake, nasema natuma moto kwenye hicho kitanda. Yeyote alikufunga kwenye kambi yake, natuma moto kwenye hiyo kambi, natuma rungu kwenye hiyo kambi. Watapigwa mpaka wakuachie, watapigwa mpaka wakuachie. Bible nasema ya kwamba Mungu akasema usinitanie. Sasa mara hii hauanguki tu peke yake. Kinachofuata cha kwanza, akainua upanga. Neno la Bwana likasimama ya kwamba Yesu akasema, sikuja duniani kuleta amani duniani, mimi nilikuja duniani kuleta upanga, tena upanga ukatao kuwili kuwili. Ninatangaza kuanzia saa hii ule upanga ukasimama jioni ya leo, ukapiga wale watu wanaosimama kinyume chako, ukawakata wanaosimama kuzuia baraka zako. Ule upanga ukakata. Akashangaa kamungu kagafla binivu, kakaona mkono wa kulia ndi umekatika. Hey, mkono wa pili tena kacha umekatika. Ndio vinaendaga hivi.
Shingo tena kiche haipo. Haya, ngoja niendelee kujifariji. Kamguka kwanza, njui. Kamguka pili, njui. Mungu akasema aha, ukibakia karibu karibu utajiunga. Unazoeaka kujiunga, maana ulianguka wakakusimamisha. Nikiviacha hivi pande karibu mtajiunga. Mungu alichokifanya akachukua kamkono ka kwanza akasukuma kule. Kumbuka yuko kwenye box. Alafu mkono wa Mungu uko juu. Kumbe ule mkono wa Mungu kuna wakati ulikuwa unajisqueeze, unajitengeneza, unakuwa mkono mdogo. Unaingia kwenye chumba kile, unakamata kamkono ka kwanza ka Dagoni akatupa pembeni. Kiwiliwili kikabaki bila mkono mmoja. Na mimi natangaza ushirika wa maadui zako leo tunauvunja kwa jina la Yesu. Nasema ushirika wa maadui zako leo tunauvunja kwa jina la Yesu. Mungu akasema hakuna shida. Wakachukua kamkono kapili wakatupa kule, wakachukua kamguu wakatupa kule, wakachukua kimguu kingine wakatupa kule. Kumbe Mungu alikuwa anaelewa mikono kazi yake kushika, na kama mikono kazi yake kushika lazima ikatwe alafu itupwe mbali. Na mimi natangaza kuanzia leo, mikono ya adui zako iliyoshika biashara leo tunaikata, tunaitupa. Mikono ya adui zako iliyoshika ndoa leo tunaikata, tunaitupa. Sijui kama niko Arusha hapa. Nasema mkono wa adui zako uliokamata ndoa yako leo tunaukata kwa jina la Yesu aliye hai. Mkono wa adui yako unaoshika biashara lazima ukatike. Ule mkono wa mashetani uliokamata kiwanja chako leo lazima ukatike. Kama wewe nakutabiria, inua mkono juu, sema ukatike,
Ukatike.
sema utupwe.
Utupwe.
Akatupa vimkono viko kule. Mungu akaangalia akasema bado kichwa. Hii kichwa na shingo vikiungana pamoja, kila kichwa chochote kinakuwaga na akili, kichwa chochote kina macho kinaona sana, lakini pia kuna masikio ndani ya kichwa, lakini pia kuna pua kwenye kichwa, na tena kuna limdomo kwenye kichwa, na tena kuna nywele kwenye kichwa. Ina maana huyu mtu atafikiria, huyu mtu ataona, huyu mtu atasikia, huyu mtu atasema kwamba kilichonitokea ni nini. Sasa dawa yake ni kichwa kinachukuliwa, kinatupwa mbali na wewe. Na mimi natangaza kuanzia leo, kila vichwa vya adui zako na akili zao Bwana anaenda kuwatenganisha. Nasema vyovyote vilivyokuwa vinawafanya wawe na nguvu ya kukujadili wewe, hiyo midomo yao itakatika katika jina la Yesu. Mungu hakutaka kuziba mdomo peke yake, akaamua kukata kichwa kizima kitupe mbali. Ninatangaza vichwa vya adui zako kukaa mbali na nyumba yako, vichwa vya adui zako kukaa mbali na biashara yako, vichwa vya maadui zako kukaa mbali na shamba lako, lazima vikatwe.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Ninaonea huruma wachawi waliojifanya wana akili za kukuroga, maana leo kichwa chake kinakatika. Kichwa chake kikatika, akili zake zinaharibika. Ninaonea huruma wachawi waliojifanya wanajua kukutukia mafundo, wakasemeza maneno kwamba utakufa kabla ya wakati wao, kabla ya wakati wako. Nasema kichwa chake hakina bahati tena, lazima kiondoke katika jina la Yesu aliye hai. Lazima kiondoke katika jina la Yesu aliye hai. Lazima wakae mbali. Haleluya. Kuna mwanamke kwenye Biblia anaitwa Yezebeli. Siku moja alipoona Elia ameongea sana, ametangaza habari za ufalme wa Mungu, Yezebeli akamwambia Elia, kesho nakata kichwa chako. Yezebeli alipoelewa nakata kichwa cha Elia, Elia akasema, pumbafu ya mwanamke, haujui thamani ya kichwa changu, haujui thamani ya akili zangu. Hiyo muda unaotaka kukata kichwa changu hautaniona tena. Kumbe kuna wachawi wanaweza jifanya wana nguvu ya kukata kichwa chako usiombe. Akisubutu kukusogelea leo asubuhi, kumbe usiku wake ulishahama tayari. Maadui zako watakuja kutafuta mahali ulipokuwa jana, watashangaa umeondoka. Maadui zako watakuja kutafuta mahali unafanyaga biashara, watashangaa umehama. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Kumbe wakati ule Mungu aliposimama akasema, oho, lazima nikukate Dagoni, kwa sababu Dagoni sio Elia. Elia alikimbia Yezebeli, lakini Dagoni hawezi kukimbia Mungu. Nakwambia hivi, hata kama kuna wachawi ambao walikuwa wanatesa babu zako wakaua, anaweza kuwa alikufa babu yako, maana alikuwa babu yako, lakini we hautakufa. Anaweza kuwa alikufa shangazi yako, maana alikuwa shangazi yako, lakini we hautakufa. Anaweza kuwa alikufa mjomba wako, lakini we hautakufa. Ninatangaza kwa jina la Bwana wa majeshi, ibada ya jioni ya leo ni ibada ya kutembea na mkono wa Bwana ulio hodari. Ukatembea na mkono wa Bwana kwenye ndoa yako, tembea na mkono wa Bwana kwenye kazi yako, Tembea na mkono wa Bwana kwenye familia yako. Tembea na mkono wa Bwana kwenye elimu yako. Tembea na mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Tembea na mkono wa Bwana kila mahali utakako kwenda.
Amen. Woo!
Haleluya.
Amen.
Dagoni alipoondolewa kichwa kikatupwa mbali.
Aha.
Mungu akasema miguu inakuwaga na vimbelembele vya kutembea tembea na kukimbia. Kama vile kuna wachawi wana vimbelembele, wakikushindwa wao wanakimbia Sumbawanga kwenda kutafutia dawa, wakikushindwa wao wanakwendea Nigeria. Ninatangaza miguu yao kukatika kuanzia saa hii.
Hallelujah.
Natangaza miguu yao kukatika kuanzia saa hii. Nasema natangaza miguu yao kukatika kuanzia saa hii. Kama niwe nakutabiria, sema miguu yao ikatike.
Miguu yao ikatike. Woo!
Haleluya.
Amen.
Miguu ikakatwa ikatupwa kule. Wakati miguu imetupwa, jamaa wanaamka asubuhi, kumbe wamechelewa.
Aha.
Hata kama adui zako wanajua kutumia muda, mara hii majira yao yamekamatwa.
Yes. Aha.
Nasema nakamata majira ya adui zako.
Hallelujah.
Nakamata majira ya adui zako.
Yes, yes, yes.
Wakati wanazania watakupata saa 8 kwenye maombi, watakuja kushangaa kumekucha asubuhi. Wakati wanazania watakukamata saa 7 za usiku kwenye maombi, watashangaa wanaamka saa 5 kesho yake.
Amen.
Haujanielewa?
Yes.
Wakazubaa, Mungu akashughulika. Kuna watu wataamka, umeshajenga, muda wako uko mkononi mwa Bwana, na muda wao pia unakamatwa mkononi mwa Bwana. Aha. Uko hapa, unaamini majira yako ya kuinuliwa yamefika? Unaamini majira yako ya kubarikiwa yamefika? Ninatangaza wewe uliye kwenye majira ya safari, safari zifunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Sijaelewa amina ya mtu hapa. Nasema uliye kwenye majira ya safari, safari zako zifunguke kwa jina la Yesu aliye hai.
Tabiri, tabiri, tabiri.
Kama ni wewe uko hapa, pokea nguvu ya safari, pokea neema ya safari.
Napokea. I
Ninatangaza uliye kwenye majira ya kuinuliwa kiuchumi, uchumi wako ukainuke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nasema uchumi wako ukainuke kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni wewe uko hapa, nasema pokea kuinuka kwako, pokea uwezo wako wa kuinuka.
I receive.
Haleluya.
Napokea. Amen.
Kama uko hapa, uko kwenye majira ya kwenda Ulaya, kukaa na wazungu, kukaa kwenye ndege kubwa, nasema majira yako leo nakurudishia.
Aha. Tabiri. Tabiri. Yes.
Anza kwenda airport, anza kwenda ubalozi, kachukue visa.
Aha. Aha.
Muda wako wa safari kwenda kwa wazungu umefika.
Amen.
Pokea majira yako, pokea majira yako.
Amen. Amen.
Kuna mtu ana majira ya kupiga wachawi. Aha, nakabidhi silaha mikononi mwako, nenda kapige wachawi.
Rabata.
Wakufa wakafe, wakutenguka watenguke, wakuanguka wakaanguke, wakuzikwa wakazikwe, wakuhama wakahame.
Yes. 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 Yes.
Pokea silaha za kupiga adui zako.
I receive.
Haya ni majira yako ya kuwaaibisha. Kama ni wewe sema waaibike.
Waibike. Woo!
Haleluya.
Amen.
Wakati wanakuja asubuhi, kumbe majira yao yalikamatwa.
Aha.
Kuna mtu yuko hapa sahihi, majira yake ya kuolewa yamefika.
Rabata.
Mizimu inachelewesha vichumba.
Aha.
Leo ninatangaza, aliyekamata majira ya uchumba wako, aliyekamata majira ya ndoa yako, ninamkamata mateka kwa mkono wa Bwana.
Yes. Yes. Zuza, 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 zuza.
Namkamata mateka, nakomboa majira ya ndoa yako.
Zuza, zuza.
Nakomboa majira ya ndoa yako. Wakuolewa kaolewe, wakuoa kaoe.
Amen. Yes. Zuza, zuza.
Sema amina kama unanielewa.
Amen. Amina.
Kuna watu wana majira yao ya kufanya biashara, tena si biashara vya 200,000, bali ni kampuni inayoeleweka, yenye mtaji unaoeleweka, yenye sifa zinazoeleweka, yenye jina linaloeleweka.
Aha. Yes. Rabata. Aha.
Ninatangaza kwa jina la Bwana, jioni ya leo majira ya kufunguka kampuni yako yamefika.
Tabiri, tabiri.
Haujanielewa? Nasema majira ya kufunguliwa kampuni yako yamefika.
Yes.
Pokea majira ya kampuni yako, pokea majira ya kampuni yako.
I receive. Napokea.
Kafungue kampuni ikasimame.
Tabiri, tabiri, tabiri.
Ambia jirani yako, Allah walizoea wathubutu tena.
Ara. Walizoea. Wasubiri. Aha.